Molo hai, wamama mpo, vijana hai. Nikisema harambee, sisi husema tutam. Ama mnyinyi mko na mpango ingine? Nataka kuwasikia harambee. Si basi mnionyeshe mapenzi ya Molo vizuri. Nataka kuona tutam. Harambee! Harambee! Na Kimani wenyu mumesema ni season? Ah, sijasikia vizuri jamani. Mumesema Kimani ni season? Muriega. Chamge. Muriokuwa wega. Bwana Yesu asifiwe. Munapenda wageni? Na leo tumekuja hapa kwenyu. Yangu kwanza, Your Excellency the Deputy President, ni kushukuru sana Mheshimiwa Kimani kwa kutualika hapa. Leo mumeona vile nimekuja nimevaa, kwa sababu nilikuwa nimeambiwa nitabebwa na boda. Watu wa boda leo mumeniachilia bwana. Nilikuwa niko ready, nimeambiwa mtanibeba, nikawatafuta lakini mmechelewa kidogo. Lakini leo tumekuja ili tuangalie maslahi yenu. Mmetukaribisha watu wa boda. Very good. Nimefurahi sana pia kuona viongozi wa kanisa. Asanteni sana kwa kushikilia na tunawapenda sana. Mimi kule kwetu Murang'a tunasikianga Molo ni kundu kwa waru. Kwena waru guku? Nimukunengera cia gukua. Nimesikia mmesema hamjui maneno ya majani, hamjui kahawa. Hapa ni na nini ingine? Ate nake? Na miji? Na kekege? Na kabici? Na kekege? Ate na karati? Na kekege? Na ndwega. Watu wanapendana. Hapa tumesema tunataka amani. Ati tumesema sisi wenyewe tunasema tuko mlima, ndaigua kirima kiria moĩ guku ni karima mutiu. Kuu nikuo kwa Njogu wa Njoroge. Mimi nataka kusema ya kwamba nimeshukuru. Kama mama, vile ile maneno mheshimiwa wenu ameongea hapa, maneno ya amani. Wakati ambapo watu wanapigana, wakati ambapo sisi viongozi tunachukua microphone, tunawa incite, lakini baadaye mnabaki nyinyi mnapigana, na sisi tukirudi Nairobi tunaenda tunasalimiana. Sisi hufanya hivyo. Alafu tunawachia shida hapa. Tuseme shetani ya shi, shetani ya shi. Hata huyo shetani alikokuwa ametuma wengine kwenda kwa mheshimiwa kuchoma, hiyo ni haki kweli? Sasa ng'ombe ni kiciũrĩtie nĩ ciakĩte, ona ngũkũ nĩ kĩciakĩte. Tuseme shetani. Mimi nataka kusema tukae na amani kama nchi ya Kenya. Na pahali mtu yuko, hata kama wewe ulikuwa umetoka kule Murang'a ama ulikuwa umetoka Kiambu, wewe ni nini? Wacha kukanyanga waya. No sio rathaka. Hello. Hello. Mnasikia vizuri? Nimesema kuna pahali mkulua mmetoka na mkakuja mkaishi hapa. Wewe mtu akikuuliza wewe ni nani, si wewe ni Mkenya? Na si uko na haki ya kuishi hapa na kuishi na amani? Niĩ ndĩrenda kũmũthaitha andũ aitũ, ndĩmũthaithe mũno. Ithuĩ ateti no tũke twarie na tũcoke tũthiĩ, no tũtige inyuĩ mwĩna thĩna. Ingĩmũhoya mwendane ta ciana cia nyina ũmwe, mkae kama ndugu na dada. Ile siku sisi tunakuja, kama tumekuja empowerment, tufanye empowerment. Nimesikia hapa kuna kijana wa Sachangwan. Ako wapi huyo kijana? Ameenda? Ameenda wapi? Oh, na kuna shosho. Wewe kijana kuja hapa. Kijana kama huyu. Na wewe mtu wa boda ukuje na ukuje na huyo shosho. Nimeona wewe ni mtu mzuri. Tunasemanga tukibeba abiria tunajua ni mayai, tunachunga wao vizuri. Kijana kama huyu siku ya leo. Unajua wengine wanasema ni empowerment, oh, ni ya nini? Huyu kijana tukibadilisha maisha yake, si tumeguza watu wa Sachangwan? Si ndio? Hapa kuna mama boga wako, mko wapi? Mama boga mpo? Tuliambiwa ni bottom. Si tunataka masoko yetu itengenezwe? Hata sisi tuanze tuache pale Mwarero, tutoke hapo tuende juu.
Nani anasema tunataka masoko ijengwe hapa? Mama mboga nataka kuona vizuri. Wewe mama kuja, wewe umesimama, amesimama mpaka ameinua mikono miwili. Huyo ni mama ambaye amejiamini. Harakisha ukuje hapa. Na ukimbie. Na ukimbie. Kwa sababu tumekuja kwa ajili yenu. Ile kitu tutawapatia siku ya leo, uende uongezee kwa biashara yako. Sawa sawa? Uende uongezee kwa biashara yako. Ili kesho yake, nimesikia Kimani amesema ati kuna tile kwa shule. Huyo shosho mpatie hiyo kiti akae hapo. Nimesikia kuna tile, ati hata nyinyi mnataka kuwa na tile kwa nyumba. Na tile za kuja si kwa mdomo, ni empowerment. Wengine walipewa nafasi. Wao walienda wakanunua mikahawa na mafamilia yao. Mimi nataka kumshukuru huyu Deputy President Kithure Kindiki. Nimemwona wega. Mumemuona vizuri? Kwetu ati hamjamuona? Hamjaona Deputy President? Nyinyi mnanichezea. Si alisimama hapa? Yeye kama hata ametoka Meru na Mkikuyu, yeye ni Mkenya. Na yeye ndio Deputy President of Republic of, na tunasema yeye na William Samoei Ruto tu tu. Hamjaniambia vizuri haki. Mimi nataka kuona hiyo two term kama imewaingia kama vile mimi inaingia. Mimi nilikuwa huko kwingine wa Azimio, lakini nilisema asiyekubali kushindwa. Na ile thirikari ti yanyu. Nyinyi ndio mliamka asubuhi na mkasema si uchawi ni maombi, si ndio? Kwa hivyo tuendelee kuomba. Na ndio kijana kama huyu hapa ndio nimemuita ili hata mimi nijaribu, sinaweza mfanya empowerment kidogo. Ako wapi huyo mwingine jamaa wa boda ameshikilia shosho vizuri? Na huyo mama. Nataka nianze empowerment kabla nitoe hiyo ingine. Mama mboga na huyo kijana wa Sachangwani. Na yeye Ichung'wah aniongezee juu ni mdosi wangu, si ndio? Aempower huyu shosho na jamaa wa boda boda. Hapo ni sawa, si sawa? Kwa hivyo huyu jamaa wa Sachangwani mimi nitamwanzia empowerment yake na 5,000 Kenya shillings. Na huyu mama mboga ambaye amesema amekubaliana na bottom up na akasema yeye mwenyewe angeteka kutoka chini aende, na yeye 5,000 Kenya shillings.
Hapa Molo, na nimesikia pia MCA wetu akisema sisi tuko kabila zote hapa Molo. Hii Molo ndio Kenya ndo? Kweli si kweli? Nitawaomba watu wetu tusikubali kuchochewa kwa siasa za chuki, migawanyiko na ukabila. Nyinyi mnajua vizuri 2008, 2007 watu wa Molo tuliingia kwa shida mingi sababu ya siasa mbaya. Kweli si kweli? Tusikubali siku ingine mtu yeyote, hata kiongozi kama mimi, nije niwachochee sababu ya siasa za chuki ama ukabila ama uchochezi wa kujitafutia makuu, vile mheshimiwa ametuambia hapa. Mnajua nyinyi, sisi tuko huko Mlima Kenya, na nimesikia mheshimiwa Kuria akisema ati hiyo mlima mnaita nini? Mweta kirima giake? Mutiumire. Mutiume. Gĩtagwo kĩrĩma kĩa Mutiume. No mũtiumaga. Na Molo mũtikauma mũgũtũra kũ? Si ni kweli? Sisi ambao tunasema tunatoka mlima, mimi nikiwa Kiambu, naibu wa rais, ile mlima mimi huwa naona nikiamka asubuhi ni mlima ya Ngong, Ngong Hills. Labda nyinyi mnaona hiyo mlima Mutiume, wengine wanaona Menengai, but that is the geography of Kenya. And we must not allow anybody to bring divisions among us on the basis of where we come from or what geographical features we see in our neighborhoods. We are richer as a nation, united and focused on development of our people. Ndio maana mimi sitaki kusema mengi, niwaambie hii kazi ya empowerment tumekuja leo. Sio mambo imechukuliwa hewani. Wewe naibu wa rais, wewe ndiye ulikuwa karani mkuu. Huyu Kithure Kindiki sababu ni profesa na hakuwa anasimama kiti chochote wakati wa siasa, ndiye alikuwa chief architect wa kutuandikia manifesto ya Kenya Kwanza. Na unajua Mambo ya economic empowerment ilikuwa kwa manifesto yetu. Mambo ya ujenzi wa masoko ilikuwa kwa manifesto yetu. Mambo ya kusambaza stima ilikuwa kwa manifesto yetu. Mambo ya kuboresha elimu ya Kenya ilikuwa kwa manifesto yetu. And I want to thank you, Your Excellency. Juzi mmetangaza university students, karo ya shule itapunguzwa kwa asilimia 40 ya watoto wetu wa universities. Because it was part and parcel of our plan. Sasa nasikia wengine sababu ya siasa za chuki wakisema huu mpango wa empowerment ati haufai kufanyika, ati ni pesa ambayo ingeenda kwa shule. Mimi nataka niwapashe habari leo tukiwa hapa Molo. Pesa za shule ambazo zilikuwa zinawekwa kwa mashule yetu, in 3 years up to 2022, budget ya nchi huwa inafanywa. Technician hana maneno. Nilikuwa nawaelezea budget ya nchi huwa inafanywa ya medium term kila miaka 3. Miaka 3 kufikia uchaguzi wa 2022. Serikali ya Kenya iliweka trilioni 1.4 kwa elimu. Hii miaka 3 kutoka 2022 mpaka mwaka huu tumeweka, huyu mtu nafikiria tufute kazi leo. Ngwĩciria nĩ kega rĩu. Hello. Lainisha, lainisha kidogo. Iko sawa sasa. Nilikuwa nawaambia ile pesa imewekwa kwa elimu in the last medium term plan kwa budget, na huyu Kimani Kuria ndio hukusanya hiyo pesa yote ambayo inagawiwa elimu na barabara na mambo mengine. Medium term of 2018 to 2020. In the medium term, the last medium term plan, tuliweka 1.4 trillion kwa elimu. Wakati Mheshimiwa Rais William Ruto ameshika hatamu ya uongozi, ameweka 2.1 trillion, karibu milioni 700 kwa mambo ya elimu. Na hiyo ndio mambo tunawaambia, mipangilio iliyoko ya kuleta bei na gharama ya masomo ili watoto wetu hata wenye wako kwa colleges na universities waweze kusoma na wafaulu kwa maisha yao. Hii empowerment program pia, naibu wa rais, wewe unajua ilikuwa part and parcel of our manifesto and in our plan. Kwa hivyo ningetaka kuwauliza wale ndugu zetu, sababu jana nimeona mwingine alikuwa Chief Justice wa Kenya, ati anauliza watu kwa madharau, ati ukipata 1000 itakusaidia na nini? Nyinyi watu wa Molo mkipata 1000 inawasaidianga? Inawasaidia haiwasaidii? Wacha 1000, 500 itakusaidia haitakusaidia? Ndio tunaambia umekuwa kiongozi kwa serikali miaka 50, umekuwa Chief Justice wa Kenya, umepata mshahara na pia unatafuta kiti cha urais. Sasa unasema hautaki Profesa Kindiki na sisi tufanye empowerment, lakini wewe mwenyewe ile kazi unatafuta ya urais unaambia Wakenya ati wakuchangie 200 ama 500 upate pesa ya kufanya campaign. Sisi mnasema tufanye empowerment ya viongozi ama ya wananchi? Tuendelee na hii ya wananchi? Tuendelee ama tusiendelee? Tuthie na mbere na ĩno. Nĩ inyuĩ mwauga ũguo andũ a Molo. Na ndio tumewaambia wacheni tutekeleze mpango wetu, si ndio? Wakati wa siasa ukifika, kila mtu atakuwa na report form ya ile kazi amefanyia wa kweli, si kweli? Pesa wapi? Na mimi nataka nimtangazie nikiwa hapa Molo. Unajua mnatuona mimi natoka Kikuyu, si ndio? Lakini baba yangu amezaliwa hapa Kipkelion, Kipkelion West. Mama yangu alizaliwa Nandi Hills, Kipchamo Tea Estate. My uncles, my aunties, wengine wako hapa Elburgon, wengine wako hapa Turi. Kana tiguo? Sasa nikileta pesa sinaleta nyumbani? Nilete ama nisilete? Na kwani sinalipwa mshahara kwa bunge? Naacha mshahara. Mimi ni mkulima wa nguruwe. Mimi ni mkulima wa ng'ombe. Kama saa hii nimepitia kwa shamba asubuhi, nimeshika ng'ombe 20.
Imeenda Dagoretti. Monday nitakuwa na pesa kwa mfuko. Sasa leo nimechukua overdraft kwa bank. Nikuje nilete Molo nyumbani. Nitoe nisitoe? Niendelee nisiendelee? Mnasema tuendelee? Kimani Kuria akituita tena turudi? Mumesema huyu Kuria ni mtu ya one term. Ati ni mtu ya? Ati wa nini? Ati term ngapi? Three term. Huyu Kimani Kuria ni mtu ya three term. Na mnasikia huyu anaheshimika sio bunge peke yake, Kenya mzima. The people of Molo, you never made a mistake in electing a well-educated, intelligent and focused leader like Mheshimiwa Kimani Kuria. Hii ni dhahabu mko nayo hapa. Kama tutapata kiti ya urais tena kwa hii jamii yetu, kiti ya urais hapo mbeleni, si tumekuwa marais hapo mbeleni hapo, ena hau mbele na hau, mchunge huyu kijana kama maziwa iko jikoni. This is a future president of Kenya huyu. Mtachunga yeye? Mtachunga yeye aende three term? Na huyu Professor Kindiki mtachunga yeye aende two term? Huyu Kindiki ni wa two term. Na William Ruto ni mtu ya two term. Na msikize ndugu zangu, ili nitoe pesa. Githĩ tiguo? Sisi hatuwaambii two term vile wengine wanasema one term as empty sloganeering. Tunawaambia two term ya kutekeleza mpango wa kazi wa maendeleo ya mwananchi wa kawaida. Kweli si kweli? Na ndio tukija hapa tuwaambie two term, tutakwambia two term, hii soko yenyu ya Molo na ya Turi na ya Elburgon zijengwe, mama mboga apate mahali pa kufanyia biashara. Tunakuambia two term, mtu ako Turi, mwingine ako Elburgon, kuria gwitu Ndimo Farm, na hana stima, awekewe stima, apate stima. Hiyo ndio two term. Barabara zijengwe, kweli si kweli? Sasa wale wanaambia one term ati ni matusi, sisi tunaambia wewe sema yako, sisi tutasema two term. Karo ya university ishuke by 40%, watoto wasome, tukuwe na Kimani Kuria mwingine siku ingine. Niguo kana tiguo? Sasa tujikaribisha kumkaribisha naibu wa rais, lakini kabla ya hiyo, ile nimechukua kwa bank leo. Nawaambia hawa wanauliza ninatoa pesa wapi, waende waangalie, nimetoa kwa akaunti yangu ya bank na nimetoa nusu milioni nilete hapa nyumbani Molo.